Sasa mfano ndo hapa ndo tuko kazini.
Naam.
Mfano mimi ndo Kido hapa, MC Petit, tuna Bisalsha pale, tuna timu yetu ya production. Mimi sasa let's say nimeiona hiyo mara mbili mara tatu. Labda ndo tuseme ndo mtu ambaye tayari ameshakuwa labda na hayo makasiriko, kitu kidogo analipuka, labda hafanyi kazi zake kwa usahihi. Mimi na deal naye vipi sasa?
Okay. Swali zuri sana. Cha kwanza na ndio maana huu mwezi ni mwezi wa afya ya akili.
Kwa afya ya akili, yes.
Sawa sawa?
Yes.
Na hasa makazini. Sawa sawa? Maana kauli mbiu ili dedicate sana kwenye makazi huko. Sasa cha kwanza tunataka waajiri na waajiriwa wapate elimu. Sawa?
Tarata.
Wapate elimu kuhusiana na afya ya akili ili waweze kuelewa tunaposema afya ya akili ni kitu gani, tunapozungumza changamoto ya afya ya akili ni kitu gani, tunapozungumza magonjwa ya akili ni ya wapi.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo kama mtu atapitia maeneo haya, tafsiri yake ni kwamba ataelewa. Kama ni bosi, waajiri wale au mkuu wa idara, anajua kabisa okay, nimeona kama dalili hizi hapa. Then anakuja kwenye hatua ya pili. Kama ni bosi anaweza akamwambia okay, njoo basi nikusikilize, si ndio? Njoo nikusikilize. Kwa hiyo atamsikiliza, atamwambia bwana, mimi labda nyumbani huko mambo hayajakaa sawa. Ni kwa nini? Atamwambia hivi na hivi. Je, anaweza akahandle hiyo situation? Asipoweza kuhandle, then anaweza akamtafutia watu au wataalamu, au akamwambia nenda ukatafute wataalamu.
Kwenye ofisi zetu hizi za Tanzania.
Sasa ndio hivyo inatakiwa watafute wataalamu.
Ana nimeuliza tu, yani hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania.
Ndio. Yani kwa ngoja nikwambie kitu.
Hapo sana.
Hakuna mwajiri ambaye anamwajiri mtu kwa lengo la kupata underperformance.
Yes. Very true.
Si ndio?
Very
Tutakubaliana eh? Okay. Sasa kama tunakubaliana hivyo, maana yake ni kwamba mwajiri anatakiwa kuwekeza vya kutosha kwenye afya ya akili ya hao watu ambao anawasimamia. Akifanya hivyo maana yake atazalisha kiwango ambacho anakitaka. Kinyume chake atazalisha underperformance, si ndio?
Kwa nini awekeze kwenye afya ya akili wakati anaweza kumreplace mtu? Sababu hilo nalo ni janga jingine.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Kwa sababu si elimu hakuna.
Ehe.
Kwa hiyo inawezekana yeye akawa anaona kwamba huyu yuko under performance, huyu atakuwa mzembe, huyu afanyi kazi bila yeye kuelewa kwamba inawezekana kukawa na tatizo.
Ehe.
Kwa nini awekeze kwenye afya ya akili kama yeye boss tu mwenyewe haelewi kuhusiana na masuala ya afya ya akili?
Ukute naye bosi naye ana matatizo.
Afya ya akili haipo sawa.
Ehe.
Alafu anaona kwamba ni bora ni kureplace. Umenielewa? Yaani kwamba wewe huyu tunaweza tukamtoa hapa sasa hivi tukamleta bwana Machozi, Machozi akakaa kwenye seti ya Bantu na Bantu ikaenda.
Okay. Okay.
Kwani shilingi ngapi?
Ehe.
Umenielewa?
Sawa.
So focus ya kuanza kutoa elimu inaanzia wapi? Kwa sababu mimi I believe wafanyakazi we are first but second. Lakini hawa ambao ndo wako hapa juu ndo wanatakiwa waanze kupewa madarasa tena wachemshwe
Yes. Yeah, okay. Nitakupa mfano mmoja. Mimi huwa nafanya training, sawa? Kuna kampuni zinakuja zimeandaa watumishi wao na mameneja wao nakwenda nafundisha. Sawa? Maana yake ni nini? Huyu mtu anaelewa umuhimu wa afya ya akili. Sasa kureplace mtu ni njia ambayo ni cheap lakini is much expensive. Kwa nini? Kido umekaa hapa studio.
Kabisa.
Sawa? Una muda mrefu umekaa hapa. Sawa? The way ambavyo una deliver inaweza ikawa tofauti kabisa na jinsi ambavyo tutachukua mtu mwingine akaja kukaa hapa. Si ndio?
True.
Sasa ni mwajiri ambaye anaweza asilione hili, lakini kiukweli kuna faida kubwa ya mwajiri kuangalia kwamba potential yako ni ipi na akadili na tatizo lako ili ukaendelea kumsaidia katika kuzalisha. Lakini akichukua hiyo simple, simple, simple technique, mwisho wa siku yeye kila siku atakuwa na nani, kwa sababu hizi changamoto ni lifelong, tunavyokwenda tu katika maisha ya kawaida ndio mambo ambayo tunapitia. Sasa kama tunapitia kila siku, atafukuza watu wangapi? Umeona? Kwa hiyo hawa waajiri wanatakiwa wajue kabisa kwamba namna Nzuri ya kupata maziwa kwenye ng'ombe, lazima umlishe kwanza, ndio utaweza kupata maziwa. Usipoweza kumlisha, maana yake huwezi ukazalisha sehemu ambapo hukuwekeza.
Hii post ya kwanza, post ya kwanza Instagram leo.
Na ziko chache sana ambayo unaweza ukakutana na hali kama hiyo, kumsaidia mtu ambaye anakuwa na hizo matatizo, machangamoto ya afya ya akili, ukaona ofisi inamsaidia ili aweze kurudi kawaida.
Na changamoto.
Ila wengi tunaona ikitokea hivyo basi ni bye bye, anatafuta mtu mwingine, anakaa pale.
Bye bye. Mwingine maisha yanaendelea.
The Bantu, The Bantu.